Endelea kusikiliza vipindi mbalimbali vya Radio 1.
Tanzania's favorite radio station.
Radio 1 Stereo.
Habari za wakati huu kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi chetu cha Kumekucha sehemu ya pili, na hapa huwa tunakuletea mahojiano. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, mwenzangu ni Isaac Mpayo, na mgeni wetu leo hii ni mkuu wa operation Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Muslim. Karibu na moja kwa moja, karibu katika studio zetu za ITV.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana,
Muslim, hongera kwa kazi. Na Isaac Mpayo upande wa pili pale tuko naye.
Shukrani sana.
asante,
Isaac, unaweza kumsabai bwana.
Karibu sana, karibu sana kamanda.
asante sana,
Tunafurahi kuwa nawe, najua tutafahamu mengi kuhusiana na hali ya barabara zetu na hasa juu ya ajali zilivyopunguzwa.
nakushukuru sana, tuko pamoja.
Mtazamaji, hiyo ndio muktadha ambao tutaujadili leo, na labda moja kwa moja tukianza kuangalia tumeshuhudia kulikuwa kuna ajali nyingi sana zilikuwa zinaripotiwa, na bila shaka wewe ni mtu wa takwimu na unapenda kwenda na takwimu sana. Lakini kabla tuja kwenda kwenye takwimu kuweza kujua kwanza, kwa sasa hali ya usalama barabarani ikoje?
Ninachoweza kusema ni kwamba kwa kweli hali ya usalama barabarani sasa hivi inaendelea vizuri, kwa maana kwamba matukio ya ajali yamepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na hapo nyuma.
Na ukilinganisha napo nyuma, unadhani kuna mikakati gani, kuna vitu gani ambavyo vimefanyika mpaka tukafikia hapa tulipo kwamba hali kidogo ni shwari ukilinganisha na tulikotoka huko nyuma?
Kwa kweli ni kutokana na kujipanga kwamba kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, jipanga vizuri kwanza katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji mbalimbali wa barabara kupitia redio kama sasa hivi tulivyo kwenye TV hapa ITV, tuko mbashara kabisa hapa. Kwa hiyo naamini watu wote wanaona, wanasikia, vile vile kupitia kwenye makala mbalimbali magazetini, tumekwenda mpaka mashuleni, tumekwenda kwenye vijiwe vya bodaboda kule.
Hakika.
Kwa hiyo hii ni njia ambayo tumeweza kuitumia sana, ambayo tunaamini kwamba kupitia elimu basi ni rahisi kuweza watu wakabadilika, na hii ni kutokana na uelewa mdogo wa watu wengi sana, hasa katika masuala ya usalama barabarani. Lakini nashukuru kwamba kutokana na msisitizo tulioweka katika elimu, sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana. Watu sasa hivi wanaanza kuelewa, uelewa sasa hivi wa masuala ya usalama barabarani umeongezeka sana.
Ukiacha elimu ambayo mnaitoa kupitia vyombo vya habari, barabarani kwenyewe vitu gani vinafanyika kwenye watendaji?
Upande wa barabarani tumefanya mambo matatu. Jambo la kwanza tulilolifanya ni operations. Kwa kweli tumefanya operations kuanzia kwenye vituo vya mabasi, kabla mabasi hajaondoka yanakaguliwa. Alafu tumefanya operations za kustukiza barabarani kule, tumetumia tochi zetu kule za kudhibiti mwendo kasi, tumepima ulevi. Kwa hiyo kuna mambo makubwa sana tumeyafanya katika hilo. Na kingine zaidi ambacho tumekifanya ni suala la usimamiaji wa sheria, kwamba hili ndilo tumelisisitiza kabisa, kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa wakali sana katika kusimamia sheria. Na ukiona ni kwamba kuna hatua zingine tumekuwa tukizichukua makusudi ili kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu madereva wengi walikuwa wamejenga dhana kwamba wanatii sheria pale wanapomuona askari akiwa barabarani. Sasa hili tunaliona kama ni mwelekeo ambao sio mzuri. Tunataka dereva yoyote azingatie sheria, atii sheria bila shuruti. Kwa mfano labda swala hili la mwendo kasi, hili kwa kweli ndilo tumepambana nalo sana, kwamba limeonekana kwamba ndio lilikuwa ni kiini kikubwa sana cha ajali, hasa haya mabasi makubwa ya abiria. Ajali moja inapotokea inasababisha vifo vingi na majeruhi wengi. Kwa hiyo tuli target, tuliweka mkazo katika kudhibiti hiyo hali. Kwa hiyo tukasema kwamba dereva anayepatikana amekwenda mwendo zaidi ya kilomita 90 kwa saa, huyu tunamkamata Alafu tunamweka mahabusu, anakaa mahabusu pale wakati tunamwandalia utaratibu mzuri wa kumpeleka mahakamani.
Naam. Ni jana nilikuwa naangalia nafuatilia masuala haya, huwa nikipenda kuangalia masuala ya usalama barabarani na nasoma soma kidogo, na kulikuwa kuna taarifa kwamba kulikuwa kuna kamati asasi za kiraia hii wana kamati hawa kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, walikuwa wanaangalia namna bora ya kuweza kuboresha sheria za usalama barabarani na walitoa ushauri kwa kamati ya bunge kuhusiana na masuala haya. Kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazungumzwa kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zipo hapa, lakini ilikuwa ikuonekana katika vitu ambavyo vinafanyika ilikuwa ni pamoja na kuwapima watu ulevi. Katika viwango vya ulevi wanasema kwamba mtu akipimwa sijui 0.0 sijui ngapi inatakiwa iwepo, isiwe chini, isiwe zaidi ya hapo. Naona sasa kwa nini tunasema iwe hapo, lakini baadaye tulizungumza na Awadhi, yeye alisema bwana, sisi tunatamani kabisa isiwepo kabisa, iwe 0.00. Kwa hiyo kuna kiwango kusema kwamba mtu anatakiwa anaweza anywe, lakini akinywa asizidi hapa.
Labda hilo nilizungumze kwamba kwa mfano swala la ulevi, ukiangalia sheria ya SUMATRA ya usafirishaji kwa dereva wa magari ya abiria, hii imekataza kabisa kwamba hapaswi kuwa na kiwango chochote cha ulevi anapokuwa anaendesha. Lakini sasa ukija kwenye upande mwingine, sisi kama binadamu unajua huwezi kutokana na vyakula mbalimbali tunavyokula, wakati mwingine unatengeneza ni vitu fulani mwilini.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana kikawekwa hicho kiwango kwamba kisizidi miligramu 80, ambayo ukiweka kwenye mililita ile inakuwa ni 0.088, yani kwa maana kwamba isizidi pale.
Vinaibuka.
Kwa hiyo ina maana kwamba ni kumruhusu mtu kwamba ile metabolism ile, yani kwa maana kwamba ule mchakato ndani ya mwili kutokana na vile vyakula, metabolic ile ndani ya mwili, kwamba lazima inatengeneza vitu fulani ambavyo ukimpima mtu lazima unaweza ukakuta kwamba hata kama hajanywa, yani ninachosema kwamba anakuwa na ni mchakato ule ndani ya mwili kwamba unaweza ukatengeneza vitu kama vile.
Metabolic actions. Hata kama hajanywa.
Kwa hiyo ukimpima unaweza ukamkuta na ile. Kwa hiyo ndio maana wameruhusu kiasi hicho kidogo hicho kwamba kiwepo, lakini hata kama na mimi vile vile
Na katika kiwango cha ulevi hicho ni kidogo sana.
ni kidogo sana, hakina madhara, hakina madhara makubwa sana. Lakini ukiangalia kwa mfano katika nchi zingine wanaweka kiwango cha ulevi kulingana na umri. Watoto wanawekewa kiwango chao, watu wazima wanawekewa kiwango chao, lakini sisi hapa katika hali hii, kwa sababu ulevi ni chanzo mojawapo kikubwa sana cha ajali, hata mimi ningefikiria kwamba ingekuwa ni zero kabisa, yani iwe 0 0 0. Lakini sasa kwa sababu ya nilicho mchakato huu unapotokea katika mwili, ndio maana kinawekwa kiwango angalau kidogo kutoka.
Ni vitu kama hivi. Kwa hiyo hata kama mtu anaweza kanywa moja au mbili hairuhusiwi.
Hapana, hapana, hiyo 0.09 ni kiwango kidogo sana. Kama utakunywa tu kidogo, basi tukiweka kwenye vile vyombo vyetu vile, ukipuliza tu pale pale kitakwambia kwamba umekunywa kiasi. Kwa hiyo ukinywa hata glasi moja pale tayari utakuwa uko juu ya kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo tutakuchukulia hatua.
Na katika hali ya usalama hapo sasa, kila mtu anapuliza sasa hivi kuna matatizo mengi na nini, mnahakikisha vipi usalama wa afya za watu katika upimaji?
Pale kuna unajua vile vipima ulevi tunavyovitumia ni vya kisasa. Ni vya kisasa kwa maana kwamba kuna vifaa maalum tunaita mouthpieces vinakuwa pale. Yaani sasa jinsi unavyokwenda kunywa soda, unapewa ile mirija ile, unachagua mwenyewe.
Aha. Ndio.
Unachagua mwenyewe, unaingiza kwenye soda yako unakunywa. Kwa hiyo na sisi pale tunavyo pale. Kwa hiyo wewe mwenyewe unachukua kile kipimio kile, una kichana kutoka kwenye karatasi, wanakuwekea kwenye kile kifaa chetu, unapuliza, vipimo vinaendelea. Kwa hiyo swala la contamination kwamba labda mtu atoke sijui na maradhi, kwamba labda hicho kinatumika kupima watu wawili watatu, hicho hakipo.
Moja
Tukishamaliza kupima basi tuna kitupa.
katika takwimu ambazo ulikuwa tulishazungumza sana, lakini katika takwimu ambazo zilikuwa zinatolewa imeonekana kwamba asilimia karibu 75 kwenda 80 ni makosa ya kibinadamu. Makosa ambayo yanafanywa na binadamu tu, yale makosa ya uzembe na nini ya barabarani. Lakini wakati mwingine kuna makosa tu haya labda chombo inawezekana kibovu, makosa mengine miundombinu yenyewe, labda barabara mbovu, wakati mwingine inasababisha ajali.
Ndio.
Naona sasa katika hili unadhani takwimu bado zimesimama wapi, na labda ungetukumbusha labda makosa ya binadamu ni kiasi gani inasababisha ajali, miundombinu kiasi gani, na je ubovu wa vyombo vyenyewe tunavyovitumia vya usafiri kwa kiasi gani?
Na mpaka sasa unaona hali ikoje?
Ukiangalia kwa mfano kwa utafiti uliofanyika ambao ndio sasa hivi tunautumia sana katika utendaji wetu, na ukiangalia kwa takwimu tulizonazo, kama ulivyosema kwamba kama 76% zinatokana na makosa ya kibinadamu. Alafu ukija 16% ni inahusisha masuala vyombo vya moto. Alafu sasa ukija kwenye mazingira ya barabara yale yanachangia kama 8%. Kwa hiyo ukiangalia jumla inakuwa ni 100%. Kwa hiyo huu ndio utafiti ambao tunakwenda nao sasa hivi, ndio tunaofanya nao kazi. Na vile vile hata takwimu zetu ukiziangalia kwamba ziko hapo. Ziko hapo kwamba tulikuwa kwenye 80 lakini sasa hivi tunaanza kushuka, inaanza kushuka kutokana na hatua zile ambazo tunazichukua.
Inashuka.
Na tumeona hilo kwamba hili ni tatizo. Ndio maana tumejiwekea mkakati. Tumeweka mkakati wa kupunguza ajali katika kipindi cha miezi 6. Na huu mkakati tuliuzindua tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka jana. Na kufikia mwezi huu sasa tunafanya tathmini tuweze kuona tumefanikiwa wapi na wapi hatukufanikiwa. Na hiyo yote inalenga katika kuweza kuangalia kwamba makosa ya kibinadamu yatakuwa yamechangia kiasi gani, vyombo vya moto vimechangia kiasi gani, na vile vile mazingira ya barabara yamechangia kiasi gani.
Tathmini mnaifanya kila baada ya muda gani?
Tathmini tunafanya kila baada ya miezi miwili. Baada ya kuanza ule mkakati na kabla ya kuanza ule mkakati, sasa tunaweza kuangalia kwamba tumefanikiwa kiasi gani.
Asante sana, niko na mwenzangu Isaac Mpayo. Tafadhali kwa upande wako Mpayo.
Asante Abdallah. Unajua tumezungumza kwamba wameweza kama jeshi la polisi usalama barabarani kwa kiwango fulani kuweza kupunguza ajali, lakini hajatuambia ni nini ambacho kinampa uhakika kwamba wameweza kupunguza. Kama kuna takwimu pengine, hebu tufahamishe hali ilikuwaje na pengine sasa ikoje?
Labda hili nilizungumze hivi kwamba mimi huwa nataka kwenda na wakati kwamba hapa tulipo sasa hivi tunafanya nini, na katika kwenda huko tunaangalia huko nyuma tulikuweje. Sasa huwa sipendi sana kurudi nyuma kwa sababu unawakumbusha watu vitu ambavyo havikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi huwa napenda kuwakumbusha watu vitu vya sasa hivi ili waweze kuona hali ikoje na waweze kuona kuna mabadiliko gani. Kwa mfano nitoe tu takwimu labda kuanzia tarehe 1 mpaka sasa hivi kwamba hali ilikuweje. Kwa mfano tarehe 1 mwezi huu, mwezi wa pili.
Tarehe 1 ya pili.
Mwezi wa pili. Kwa mfano tarehe 1 mwezi wa pili kwa nchi nzima tulikuwa na ajali 4 nchi nzima.
Nchi nzima
Kwa hiyo angalia Tanzania jinsi ilivyo, tulikuwa na ajali 4 na ambazo zimeripotiwa
ambazo zimeripotiwa na askari wameweza kupima na nini.
nchi nzima. Yani sasa hivi tuna mfumo, ajali ikitokea mahala popote, ikifika asubuhi kama sasa hivi tayari tunakuwa tumeshajua nchi nzima kwamba kuna ajali ngapi zimetokea. Na hizo ajali 4 zilisababisha vifo 2 na tulikuwa na majeruhi 28. Unakumbuka ile ajali ya Morogoro ile iliyohusisha lile basi la New Force. Kwa hiyo ndio lilisababisha jumla ya majeruhi 24. Kwa hiyo ukichanganya na ambao walikuwa wametokea kwenye ndio tukapata hiyo idadi ya majeruhi. Lakini pia hili ndio lilituathiri sana. Lakini ukija tarehe 2 tulikuwa na ajali 5, vifo 4 na majeruhi 5 nchi nzima. Sasa ndio nataka kukuonyesha kwamba uone kwamba sasa hivi kwamba kuna kazi kubwa sana imefanyika. Tarehe 3 tulikuwa na ajali 5, vifo 4 na majeruhi 4. Tarehe 4 tulikuwa na ajali 3, majeruhi vifo 11 na majeruhi 2. Hivi vifo 11 ni ile ajali ya Kilimanjaro ile ambayo ilihusisha wale waliokuwa wanatoka ile kidogo hapa ndio ilituathiri kidogo.
Naam, naam. Imehusisha wanachama. Naam.
Kulikuwa na vifo 8, vitokea vifo 7, alafu baadaye mmoja alifariki akiwa katika nini? Katika matibabu. Kwa hiyo ndio unaona hii sasa kidogo ilituathiri hapa. Ukija tarehe 5, ina maana kulikuwa na ajali 5, vifo tarehe 5 ajali 5, vifo 11 na majeruhi 9. Ukija tarehe 6 tulikuwa na ajali 5, vifo 4 na majeruhi 5. Ukija tarehe 7 tulikuwa na ajali 6, vifo 5 na majeruhi 2.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani, yani tulikuwa kwenye makumi huko nyuma, lakini sasa hivi tuko kwenye mamoja, kitu ambacho sio kitu cha kawaida.
Sasa bado tuko chini ya 5 5 moja na wasema namba za viatu za watoto.
Kwa hiyo tumepunguza sana. Yani ni kazi kubwa sana imefanyika. Kama nilivyosema, ni kupitia hizo elimu, kupitia hizo operations, kupitia huo usimamiaji wa sheria ambao kwamba tumeuimarisha zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona hili kwamba mtu huwezi kuamini, lakini ndio hali halisi. Nafikiri hata wananchi wenyewe wanaona uko mabarabarani wanavyosafiri, wanaona jinsi usimamiaji wa sheria ulivyo mkali.
Kuna mtu akisimamisha tu na askari anadhani kwamba ana makosa labda, lakini bado nimemwingilia muda wa Isaac zamani.
Karibu Abdalla, karibu Abdalla, unaweza kaendelea.
Endelea, muda rudi, maana nilishajisahau kama ni wakati wako.
Hapana Abdalla, endelea tu, lengo hasa ni kuweza kufahamu. Kwa kuna lolote, karibu.
Asante sana. Wanasema kuna mtu akisimamishwa na askari anajua tu kwamba yeye ni pengine kafanya makosa. Je, mnawaambiaje askari wenu kanapomsimamisha mtu? Wakati mwingine inaweza katu akaja akaanza kutoa tu elimu barabarani huko, mbali na hizi ambazo zinaenda kwenye vyombo, lakini kuwafikia wale wahusika moja kwa moja barabarani, anamsimamisha bana, wewe vipi, mbali na kumkagua, lakini akazungumza naye mawili matatu kuhusiana na usalama barabarani.
Ya, labda hili nilizungumze tu kwamba ni yale mahusiano yaliyokuwepo kati ya dereva na askari yalikuwa ni yale ya kukamatana, lakini sasa hivi ndio tunataka kubadilisha hiyo, kujenga yale mahusiano kwamba na tunawaelekeza askari wetu kwamba unapo huduma bora kwa mteja, kwamba kwanza lugha za askari wetu kwamba zibadilike, kwamba wanapomsimamisha mtu wamsimamishe, kwambia nimekusimamisha kwa ukaguzi tu wa kawaida, nataka labda nione leseni yako, nataka nione kadi ya gari.
Good customer care.
Sasa hii inamjengea yule dereva imani kwamba kumbe huyu askari amenisimamisha kwa nini? Kwa nia nzuri. Kwa hiyo tunajaribu kujenga sasa mahusiano mazuri kati ya askari wetu pamoja na madereva ili kuondoa hiyo hali kwamba dereva akisimamishwa tu na askari anajua sasa hapa mimi nakuja kukamatwa.
Bala.
Huwezi kujua kwa sababu dereva, askari anapokusimamisha barabarani labda anataka kukuambia kwamba huko mbele unakokwenda labda kuna tatizo fulani fulani. Kwa hiyo ni waombe tu madereva barabarani, unaposimamishwa na askari simama, msikilize kwamba amekusimamisha kwa sababu gani. Sio kwamba anapokusimamisha ni kukukamata, hapana. Anakupa taarifa kwamba huko unakokwenda labda hali sio nzuri au kuna hiki na kile, kwa sababu sisi tunawasiliana kupitia redio zetu na njia mbalimbali. Kwa hiyo madereva wasikasirike sana wakaona kwamba kwa nini huyu askari amenisimamisha, sijui kwa nini. Ni katika tu utendaji wa kawaida na ukaguzi wa kawaida na kupeana taarifa.
Mkuu, ni makosa gani ambayo askari anapaswa akupige fine na yapi ambayo askari anaweza akakupa elimu tu? Kwa sababu nasikia kwamba kuna makosa mengine anatakiwa kuelimishe tu na mengine unaweza hatua gani inafikia mpaka askari anakupa fine? Ni makosa yapi unaweza kuyaainisha kwamba haya askari anawajibika kukupa fine, haya anawajibika tu kukuelimisha na unaweza ukaenda?
Mimi hapa ninachotaka kuzungumzia, mimi nazungumzia sheria. Sheria inasemaje? Katika sheria ni kwamba dereva yote anayefanya kosa, sheria iko wazi, imesema kwamba ukigonga mtu ni kosa, tutakupeleka mahakamani. Ukifanya hivi ni kosa, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo hilo swala la kwamba sijui kumuonya, sijui kutoa elimu na nini, huo ni uamuzi wa askari anavyoangalia, kwa sababu anapomkamata dereva pale wako yeye na dereva. Na tumewaambia askari wetu wajaribu kuwauliza madereva, wewe dereva unakwenda mwendo kasi, kuna tatizo gani? Umenielewa? Kuna mwingine anakwambia anakwenda kweli, unamuona ana mgonjwa mle ndani ya gari, na muwaisha huyu mtu hospitali. Kwa hiyo askari wetu nao ni waelewa, wamejifunza, tumewaelekeza kwamba uangalie pia na nini na mazingira.
Na mazingira.
Kwa hiyo kama dereva ataeleza kitu ambacho kwamba kinamfanya afanye hivi, kwa hiyo askari wetu watamuelewesha kwamba zaidi kama una hali hivyo, labda washa taa ili watumiaji wengine wa barabara waweze kujua kwamba uko katika nini, katika dharura, yani uko kwenye emergency. Kwa hiyo hili swala la kwamba kuna makosa maalum kwa ajili ya kutoa sijui elimu, sijui kuna makosa nini, kuna vitu vingine, kwa mfano labda ukufunga mkanda, ukufunga mkanda uko wewe peke yako.
Mkanda.
Askari anakuelimisha, bwana, huu mkanda ni kwa sababu yako, kwa manufaa yako.
Na anaweza akakupiga faini vile.
Anaweza akakupiga faini kulingana ni kwa namna gani, labda maana kuna mtu mwingine unakuta kufunga mkanda, akimuona tu askari pale pale ndiye anaanza kufunga. Ina maana kwamba wewe ulifanya makusudi.
Unajua.
Ulifanya makusudi.
Umesahau tu labda ile triangle
Au kuna mikanda mingine unaweza ukakuta mtu mwingine mkanda ule haukamati.
haujafunga.
Sasa inabidi sasa ni askari mwenyewe anaangalia kwamba kwa mazingira yale atoe uamuzi gani. Kwa hiyo hata askari tumewapa uwezo vile vile wa kuweza kupima hali halisi iliyoko pale, akaweza akatoa elimu, na zaidi hiyo elimu ndio inatusaidia zaidi ili kuweza kujenga mahusiano mazuri kati ya askari wetu na madereva barabarani.
Naam. Asante sana Isaac Mpayo.
Mwaipaya, mapambano dhidi ya rushwa, pengine hali ikoje hivi sasa? Kwa sababu kama ulivyokuwa unaongea hapo awali kwamba ukipigwa mkono tu unaanza kujiangalia, pengine kuna nini hapa na hapa, sikosi kosa. Pengine hali ya udhibiti wa vitendo vya rushwa hasa kwa upande wa askari kwa sasa ukoje?
Suala la rushwa kwa kweli kulikuwa na malalamiko mengi, lakini tumeweka mikakati tu mingi. Mimi mwenyewe nimeshiriki, nimezunguka karibu mikoa mingi tu barabarani, kila point, kuanzia huko Simiyu, nimekuja Mwanza, nimekuja Shinyanga, nimekwenda Tabora, mikoa yote mpaka kusini, mpaka Songwe, nimekwenda mpaka Tunduma, na sasa hivi Dar es Salaam hapa tunapita kila point ili kuweza kuzungumza na askari wetu kuhusu madhara ya rushwa, ili kuhakikisha kwamba haya malalamiko tunayaondoa, na wale ambao wanaonekana kwamba wanajihusisha na hivi vitendo ambao kwa kweli ni wachache sana, hatua za kinidhamu zinachukuliwa juu yao, wengine ikiwa ni pamoja na kuondoa kikosini.
Umejaribu kufanya tu ile tathmini kusema hebu ngoja leo niangalie, unavaa tu kiraia, maana ukienda hivi na afisa na anajua leo anapita hapa, kwa hiyo anakuwa smart kweli kweli.
Nafikiri
Je, umejaribu hata kusema siku kiraia tu kwamba unatoka, kuna sio askari wote wanaweza kaja, japokuwa ni wa kwako, lakini anaweza kawa sio wote wanaokufahamu. Ukiwa labda kwenye kiraia anaweza kaja kuvaa rasmi hivi ni hivyo. Wakati una dereva mwingine huko, mnatoka mko wawili watatu, mnaondoka barabarani, mnaangalia tu kupima hali ikoje. Mnafanya tathmini za namna hiyo kuweza kuangalia uadilifu wa watendaji wenu.
Tunatumia mbinu nyingi tu. Hiyo ulioisema ni mojawapo, kwamba tunapita, tunakuwa katika magari ya kiraia, tunakuwa tunaangalia utendaji. Lakini zaidi ya hapo tumesambaza simu zetu kwa wananchi. Kwa wananchi tumesambaza simu zetu kwamba wanapoona mahara kwamba kuna askari wetu wanajihusisha na hivyo vitendo vya rushwa, sio kujihusisha tu na vitendo vya rushwa, lakini vile vile wakati mwingine wanaweza kufanya vitendo fulani ambavyo hata kama hawachukui rushwa, lakini vinaashiria kuwepo kwa mazingira ya rushwa. Kwa mfano, mtu anasimamisha gari labda ni daradara, anazunguka nyuma kule na dereva au na kondakta kule mbele. Kwa nini? Kwa nini wasifanye vitu wazi? Wanazunguka kule kufanya nini? Kwa hiyo vitu kama hivi sisi tumeshavieleza kwamba askari yeyote atakayeonekana anafanya hivyo vitendo, hata kama hachukui rushwa, lakini ni vitendo vinavyoashiria kuwepo
Au anakusimamisha anaingia kwenye gari yako ndani.
ya vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Anyway, wakati mwingine ni madereva wenyewe. Unakuta dereva mwingine labda hajui anakwenda wapi. Naambia askari, mimi sijui niende wapi, nimuelekeze hivi. Naambia basi twende labda mpaka sehemu fulani.
Hapana, askari mwenyewe anakukamata anataka kukuuliza sasa, bana wewe mbona hapa sijui insurance hamna hii,
Ameshaingia ndani ya gari. Hapana, huo sio ukaguzi. Sisi ukaguzi wetu kama ni anakagua labda bima, anakagua leseni, anakuwa nje, anakuomba leseni yako, anaiangalia, anaomba kitu fulani. Na ukiona anaingia kwenye lile gari, labda ni kumkamata, kumpeleka wapi?
Labda anakuchukua kituo.
Kituoni kwa ajili ya hatua za kisheria.
Naam, vizuri sana Isaac.
Naam, Mwaipaya, katika swala hilo hilo la usalama barabarani, hasa kwa hizi safari ndefu wanaotoka pengine Dar es Salaam kwenda mikoani au mikoani kuja Dar es Salaam, najua kuna juhudi kubwa ambazo zinafanywa na jeshi la polisi usalama barabarani katika kudhibiti ule mwendo wa askari, kuna tochi na nini, lakini kuna nyakati ambazo sasa ni za usiku. Imeshafika saa 1, saa ngapi, kagizagiza hivi kanaingia pale, kunakuwa na tabia ya kufidia, wenyewe wanaita kama kufidia muda. Pengine nini kinafanyika ili hata katika nyakati kama hizi usalama uwepo, ule mwendo uwe kama ule wa mchana, kwa sababu naona kama wanafungulia pale mwishoni.
Ya, hilo kwa kweli ni tatizo ambalo tumelipata kwamba na tumeliona kwamba kutokana na jinsi ambavyo usimamizi ni mkali wakati wa mchana, kwa kweli kishaanza kuingia giza, madereva wengi hasa wa haya mabasi wamekuwa na hiyo tabia ya kukimbia.
Lakini sasa hivi tunachokifanya ambacho tumeelekeza kinafanyika huko mikoani, katika mikoa yote, ni kwamba tuna yale magari yetu ya doria sasa hivi ndio yanatumika sasa.
Mm.
Kisha ingia usiku saa 4 saa ngapi yanakaa barabarani. Kwa hiyo kwa dereva ambaye atakuwa anakimbia mwendo kasi, wataangalia amefika pale saa ngapi na alipaswa kufika pale saa ngapi.
Mm.
Na sasa hivi tumewaelekeza wakuu wote wa usalama barabarani nchini katika vile vituo vikubwa waorodheshe kwamba basi hili limefika saa ngapi, hili limefika saa ngapi. Kwa hiyo kama basi linapaswa kufika saa 3 usiku, hilo basi likaenda likafika saa 1:30, hapa tunachukua hatua.
Mm.
Na vile vile mkakati mwingine ambao umefanywa sasa hivi kupitia kwa SUMATRA, sasa hivi wamefunga vidhibiti mwendo, ni car tracking system sasa TVS. Kwa hiyo katika kufunga hivi sasa hivi hayo magari hayawezi kwenda zaidi ya kilomita 85 kwa saa, yamefungwa yale. Ingaje vile vile unajua unapofanya kitu tena watu wengine tena wanaibuka, tunasikia tena wengine sasa tena wanaanza kuvinani.
Wanafanya utondo wanachakacho.
Kwa hiyo na sisi tutaendelea kupambana nao. Au unakuta mtu mwingine amesajili magari fulani kwamba yamefungwa, badala ya kupeleka yale anapeleka magari yale ambayo hayajafungwa. Kwa hiyo na sisi tunafuatilia sasa hivi, kila taarifa tunayoipata tunaifanyia kazi, lakini yote hii ni kuhakikisha kwamba mwendo unadhibitiwa. Na mimi nataka tu nitumie fursa hii kuwaambia hawa sasa madereva na wamiliki wa yale magari kwamba tutawachukulia hatua kali sana.
Kwa barabara zetu kasi, hapa tunazungumzia mwendo kasi. Dereva anapaswa kwenda kama ndo spidi ya juu kabisa kwenye main road anatakiwa aende na spidi ngapi?
Kwa sheria sasa inasemaje?
Na.
Sheria inasema kwa magari ya abiria makubwa ya abiria ya mabasi na maroli kuanzia tani 3.5 kwenda juu, katika makazi ya watu, yani sehemu ambazo ni security areas, kwenye makazi ya watu pale hatakiwi kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa kwenye makazi ya watu. Lakini anapotoka kwenye makazi ya watu sasa, akiwa sehemu ya wazi, sehemu ambapo hakuna makazi ya watu, asiende zaidi ya kilomita 80 kwa saa. Lakini haya ni kwa ajili ya magari ya abiria na magari ya mizigo. Na hii imechukuliwa makusudi kutokana na hali halisi kwamba gari kubwa la abiria likipata ajali madhara yake yanakuwa makubwa sana.
Ya mizigo na.
Na haya malori haya pia madhara yake ni makubwa, mengine yanabeba kemikali, mengine yanabeba vitu vikubwa sana vya thamani kutoka bandarini kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo yamewekewa kama ulinzi maalum ili kuweza kupunguza madhara yanaweza kutokea. Lakini ukija kwa magari haya mengine ya kawaida, madereva wanapaswa kuangalia vibao na alama za barabarani. Pia wakifika kwenye maeneo ya mji, wakati mwingine mpaka kilomita 30 kwa saa
Hata hujaona tu, kama hujaona kibao lakini unaona kwamba hii ni makazi ya watu hapa.
ya watu. Hiyo sio lazima kuwe na kibao, kwa sababu udereva niseme ni professional, kwamba wamefundishwa.
Kwa lazima.
Tunaamini kwamba dereva wote wanafundishwa. Kwa hiyo sio lazima kila sehemu uweke kibao, hapana. Wewe ukishaona kwamba haya ni makazi ya watu, chochote kinaweza kutokea pale, lazima utiwe.
Na
Lakini zaidi ya hapo sasa, kwa haya magari ya kawaida hatuna kiwango cha mwisho cha mwendo, ila ni dereva kwenda akiangalia alama za barabarani, akiangalia michoro, ndio itakayokuwa inamuongoza.
tunayoendesha sisi kawaida. Asante sana. Tukija tukiangalia katika swala tukitoka huko tumeona kwa namna ambavyo mnapambana kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali na barabara ziko salama. Tukiangalia katika swala sasa la foleni, miji inakuwa. Ukiangalia Dar es Salaam, kila mtu unayemwambia kuhusiana na swala la foleni atakwambia Dar es Salaam. Lakini tukienda sasa hivi kuna kwenye baadhi ya mikoa sasa hivi ambapo unaona wameshaweka miundombinu, wameweka taa zile nini, kidogo kunaonekana pia kuna foleni za hapa na pale. Labda tukiangalia katika jiji la Dar es Salaam, kuna mikakati gani ya kuweza kupunguza foleni hasa nyakati za asubuhi na nyakati za jioni, wakati ile watu wanatoka na kurejea majumbani, kwa sababu pia foleni zinasababisha wakati mwingine ajali, kwa sababu foleni kuna watu wengine wanataka wachepuke, afanye nini aweze kuwahi na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba tuko salama barabarani na namna ya kuweza kupunguza hizi foleni, mnafanya nini?
Kinachofanyika kwanza tumefanya utafiti tukaona kwa kweli Foleni ni kubwa hasa katika jiji la Dar es Salaam, hasa kipindi cha asubuhi na kipindi cha jioni, tunasema peak hours.
Jioni.
Wakati wa asubuhi watu wengi sana wanakuja mjini kazini na shughuli zao za kibiashara na shughuli binafsi, na wakati wa jioni sasa ndio wanatoka tena mjini wanakwenda kwenye makazi yao. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho tumekifanya ni kutoa kipaumbele kwa kuangalia ule mtiririko wa magari. Kwa hiyo kama ni asubuhi, kipaumbele kinapewa magari yanayotoka nje ya mji kuingia mjini, na wakati wa jioni sasa kipaumbele kinapewa magari yanayotoka mjini kwenda nje ya mji, kwa maana kwamba kufanya mji upumue. Kwa hiyo askari wetu tumewapanga katika yale maeneo ambayo tunaona kuna vipenyo au kuna sehemu zingine, ili kuhakikisha kwamba hakuna kikwazo chochote, kuwe na mtiririko ambao ni mzuri. Kwa hiyo hilo ni moja. Alafu la pili ni kudhibiti sasa, kama hawa uliosema, hawa wengine wanatanua, sijui wanafanyaje ili kuzuia ule mtiririko mzuri wa magari. Kwa hiyo wale tunawachukulia hatua kali sana.
Bado jela kama kawaida.
Hiyo ni kawaida, ni kawaida. Tukikuta unatanua kama kawaida, tutakuweka mahabusu, tunakuandalia utaratibu mzuri wa kukupeleka mahakamani. Yaani tunapokuweka pale ni katika kukuandalia tu utaratibu mzuri kuona kwamba tutakupelekaje mahakamani. Kwa hiyo wakati tunakuandalia huu utaratibu ndio misukosuko hiyo sasa, kwamba utakapokwenda kule tunaamini kwamba hutaweza tena kurudia.
Unaweza upumzike kwanza. Isaac, umesikia?
Nimeipata vizuri ya Mwaipaya.
Hakuna kutanua. Aha.
Na pengine Mwaipaya, ningependa kumuuliza kamanda hapo, kamishna msaidizi mwandamizi, kwa sababu pia kuna hizi safari ndefu na hasa kwa upande wa malori yanapoharibika, pengine ujenzi unaoendelea, je, mmewahi kushirikiana nao ili wawe na maeneo pengine sehemu za pembeni mwa barabara magari yao yaweze kuegeshwa badala ya kuachwa barabarani na kusababisha ajali kwa magari mengine hasa nyakati za usiku?
Na kwa kawaida katika taratibu za ujenzi, kama barabara inafanyiwa matengenezo, huwa zinawekwa alama, na hizi alama zinawajulisha madereva na watumiaji wengine wa barabara kwamba kuna ujenzi wa barabara au kuna marekebisho ya barabara yanafanyika hapo mbele. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza. Alafu pale ambapo inaonekana kwamba labda kunahitajika msaada mkubwa au askari wanatakiwa, TANROADS au hao wajenzi wa barabara, kama ni kampuni zinajengwa, huwa zinafika kwetu kwamba tutakuwa na ujenzi, lakini tunahitaji askari fulani, idadi fulani kwa ajili ya kutusaidia kuweka mtiririko mzuri. Kwa mfano sasa hivi pale Tazara wanajenga zile barabara za juu kwa hiyo wanapokuwa katika ujenzi ambao unapasa kufunga barabara, basi wanakuja tunawapa askari, wanadhibiti mtiririko, hali inaenda.
Flyover.
Sasa hili la malori hilo lipo kisheria, kwamba sheria inasema gari lolote likiharibika barabarani linapaswa kuondolewa haraka sana, as soon as possible, ndio sheria imesema hivyo. Na kabla halijaondolewa lazima iwekwe alama ya kuwajulisha madereva wengine kwamba lile gari limeharibika pale, ili sasa dereva anapokuja achukue tahadhari namna gani atakavyoweza kulipita lile gari. Kwa hiyo kama huyo dereva ambaye gari lake limeharibika na hakuweka tahadhari likasababisha ajali, tunampeleka mahakamani kama yeye ndiyo chanzo cha ajali, kwa sababu kama angekuwa ameweka ile pembe tatu ile ya kuwajulisha hao watu kwamba kuna gari pale limeharibika, basi madereva wangeweza kupita vizuri na kusingekuwa na tatizo au ajali yote isingetokea pale. Kwa hiyo wale tunawachukulia hatua. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba nitoe angalizo, kuna madereva wengi likiharibika gari anaanza kukata miti, anapanga umbali kama labda wa nusu kilomita hivi. Sasa huu ni uharibifu wa mazingira na sheria haisemi hivyo. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii kuwataka hao madereva kwamba watembee na zile pembe tatu zinazoakisi mwanga, kwamba ajali inapotokea basi katika umbali wa mita 30 aiweke ile, basi madereva wengine watajua hapa gari limeharibika na watachukua tahadhari, tutaepusha hizo ajali.
Sisi tunakushukuru sana na kusema kweli, na tutakutafuta wakati mwingine ili tuweze, kwa sababu eneo hili lina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo panapo majaliwa, tutakapopata wakati siku nyingine, tutazidi kukualika hapa ili uweze kutoa elimu zaidi.
Na mimi nikushukuru sana kwa kutupa hii nafasi.
Naam. Naam.
Nachosema ni kwamba ajali zinazuilika Basi tuwajibike. Kila mtu akiwajibika, ajali zitazuilika vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Shukran. Isaac Mpayo, shukran sana.
Shukran sana Abdalla.
Mtazamaji wa ITV, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Muslim, ni mkuu wa operesheni kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Tulikuwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na mikakati ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika kukabiliana na ajali za barabarani. Asante sana kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukiandaa kipindi hiki cha Kumekucha, mimi ni Abdallah Mwaipaya, kwa niaba ya mwenzangu Isaac Mpayo tunawatakia asubuhi njema.